Bila shaka umewahi kusikia visa mbalimbali katika ndoa za watu. Yawezekana hata wewe ukawa umepitia visa mbalimbali katika ndoa au mahusiano. Lakini kisa hiki ninachokuletea leo ni cha kweli na ni kisa kilichoibua hisia za watu wengi duniani. Ni kisa cha tajiri mmoja nchini Marekani ambaye tamaa za mke wake zilimfanya aweke mpango wa kumtoa uhai mumewe ili abaki na mali. Lakini kilichotokea kitakukumbusha kuwa duniani kuna maajabu na miujiza. Nisiwe mwingi wa maneno, wacha twende moja kwa moja katika kisa hiki, lakini pia ni wakati wako mzuri wa kuweza kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake ili uweze kupata ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Amani, imeandaliwa na Justin Shedi. Turudi moja kwa moja mpaka mwaka 2007 ambapo mfanyabiashara Ramon Sosa alikutana na single mama aitwaye Lulu. Mwanamke huyo aliyekuwa ametalakiwa akiwa na watoto wawili alikuwa mrembo sana, na kutokana aliyoyapitia katika ndoa yake iliyokwisha, aliamua kuhamia nchini Marekani kwa ajili ya kutafuta maisha mazuri. Na ndipo walimokutana na Ramon katika moja ya pati, na kama ilivyo katika hadithi za mapenzi za filamu, Ramon na Lulu walijikuta wakianza mazungumzo baada ya Lulu kumkanyaga Ramon na kiatu chake kirefu aina ya high heels kidoleni. Baada ya tukio hilo, wawili hao walianza mazungumzo, na kutokana na uzuri aliokuwa na Lulu, Ramon hakuweza kujizuia, hivyo wakaanza mahusiano. Kwa maneno yake Ramon anadai kuwa kulikuwa na ishara mbalimbali zisizo nzuri kuhusu mwanamke huyo, lakini kutokana na kulewa na penzi alipuuzia kiasi cha kuamua kumuoa. Ndoa yao haikuwa kubwa sana, marafiki na ndugu wa karibu pekee ndio walihusika. Na katika moja ya tukio la kutisha ambalo Ramon anadai kulipitia katika siku yao ya harusi ni pale ambapo mama mzazi wa Lulu alimfuata na kumnong'oneza sikioni akimwambia, sasa hilo ni tatizo lako, akimaanisha kuwa kwa kuwa ameshamuoa mwanamke huyo, huo ni mzigo wake. Ramon alijiuliza sana kwa nini mama mkwe wake amemwambia maneno kama hayo katikati ya sherehe ya mtoto wake wa kumzaa. Alishindwa kupata jibu. Licha ya burudani zilizokuwa zikiendelea, neno hilo lilikuwa likizunguka kichwani mwake kila wakati. Lakini baadaye aliamua kumaliza siku yake muhimu kwa kufurahi, hivyo hakuendelea kuliwaza zaidi. Maisha ya ndoa yalianza huku wakiwa na mipango mingi sana katika maisha yao, na mmoja mpango wao ilikuwa ni kufungua gym, huku Ramon akiwa anafundisha mchezo wa boxing na mkewe Lulu alikuwa akifundisha pia boxing na michezo mingine. Lulu aliingia nchini Marekani kama mtalii tu, hakuwa na visa ya kuishi, lakini kwa kuwa alikuwa ameolewa huko, baada ya miaka 3 alipewa uraia wa Marekani na pia biashara yao ya gym ilikuwa inafanya vizuri sana. Mambo yote haya yalimfanya mwanamke huyo kuona wazi kuwa hahitaji tena msaada wa Ramon. Nia yake ilikuwa ni kupata kibali cha kuishi au kuwa raia wa Marekani, na sasa alikuwa amekamilisha. Hivyo tamaa kubwa ikamwingia akiwaza jinsi atakavyofurahia maisha akiwa na mali zote hizi bila ya mumewe. Lakini pia ndoa yao ilikuwa kwenye hali mbaya sana, kwani mwanamke huyu alishaanza kuwa jeuri na mwenye visa vingi. Hivyo Ramon akaleta wazo kupeana talaka, na hapo ndipo alipopata wazo la kutaka kumtoa uhai mumewe kabla hata hawajapeana talaka, kwani mali hizo zingekuwa zake. Ilikuwa jioni moja ambapo Ramon alikuwa nyumbani kwake, ndipo kijana aitwaye Mundo alimfuata na kumwambia kuwa amesikia mkewe akipanga mipango kutafuta uaji kutoka Mexico, waje wamuue. Na Mundo alipoyasikia mazungumzo hayo, akamshawishi Lulu kuwa anaweza kumtafutia watu wa kumaliza hiyo kazi kwa haraka sana.
Na Lulu akakubali bila ya kujua lengo la kijana huyo aitwaye Mundo ni kwenda kumweleza mume wa Lulu. Baada ya kupata taarifa hizo, Ramon alijua kuwa huo haukuwa utani hata kidogo, kulingana na hali waliokuwa wanapitia na mkewe katika ndoa yake. Hivyo akaenda kutoa taarifa polisi, na hapo ndipo mpango mzima ulipoandaliwa ili kuhakikisha kuna kuwa na ushahidi wa kutosha. Kwanza kabisa, Mundo alitakiwa kumpigia simu Lulu na kumuuliza kama yupo serious na kumuua mumewe. Lulu alijibu kwa kusema yupo serious na wala hajari, hivyo Mundo awatafute wauaji haraka. Baada ya sauti yake kufikishwa polisi, mpango mwingine ukaandaliwa, kwani hawakutaka kuwa na ushahidi mdogo pale watakapokwenda mahakamani. Na walijua kuwa mahakama inaweza muonea huruma Lulu kwa kuwa ni mwanamke, hivyo walihitaji ushahidi mzito. Polisi wakamwandaa mtu aliyejifanya ndiye muuaji aliyetafutwa na kijana Mundo, na wakaenda kuonana na Lulu katika gari. Na wakiwa ndani ya gari, Lulu alikuwa akirekodiwa video, na katika video hiyo alifanya malipo ya kiasi cha pesa cha kwanza, na akaahidi kuwa atamalizia kiwango kingine pale mumewe atakapokufa, kwani kuna bima nyingi zinazomhusu mumewe. Lakini pia atauza saa na pete zao zenye thamani. Mpaka hapo ilikuwa inatosha kabisa kumkamata Lulu, lakini wapelelezi walihitaji ushahidi zaidi ili kuhakikisha hawapotezi muda mrefu mahakamani kusubiri hukumu. Ndipo walipoandaa mpango wa Ramon Sosa kutengeneza kifo bandia ili kuona mwanamke huyo atasema nini atakapopewa taarifa. Hivyo walimchukua Ramon na kwenda naye nje ya mji kidogo. Wakachimba shimo na kumweka humo, huku amekuwa akiwa amefanya makeup kama amepigwa risasi ya kichwa. Kisha wakaondoka naye kumhifadhi sehemu. Polisi aliyejifanya muuaji akamwomba Lulu waonane ili ampe taarifa kuwa amekamilisha kazi, na Lulu akakubali. Baada ya kufanya malipo na kuonyeshwa picha, Lulu alianza kucheka na kufurahi kuwa sasa amemaliza kazi. Siku chache baadaye, polisi walimfuata kazini kwake huku akiwa amevaa kamera za siri na kuanza kumuuliza kuwa Ramon Sosa yuko wapi. Akawa anasema hajui alipo na hawajaonana siku kadhaa nyuma. Baada ya polisi kupata ushahidi huo, sasa wakaamua kumkamata, lakini bado akajifanya hajui kosa. Baada ya kufikishwa katika mfumo wa sheria, Lulu aliamua kuchukua ofa ya miaka 20 jela, kwani alijua kesi ikienda mahakamani anaweza hukumiwa kifungo cha maisha. Hivyo mpaka hii leo yupo anatumikia kifungo chake cha miaka 20 jela kwa kujaribu kumuua mumewe. Asante kwa kutazama video hii, natamani sana upate video nyingi nyingi kutoka hapa. Hivyo jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake, kisha toa maoni yako kwenye sehemu ya comment ili tuweze kufahamiana zaidi na kuweza kujua kama unapenda video zetu. Asante, bye bye.